Naam, jioni njema pote ulipo, jambo na karibu katika upeo wa Relax FM, na baadhi ya taarifa tulizokuandalia ni pamoja na mwanaume mmoja huwa wana wawili na mwishowe kujitia kitanzi huko Trans Nzoia. Watu 60 waaga dunia baada ya ndege moja kuanguka huko Mombasa. Virusi vya korona vyazidi kukita mizizi kote nchini. Ujambo na karibu katika upeo kamili wa Relax FM. Mimi nikiwa msomaji wako Daniel NZOMO. Mwanaume mmoja katika kaunti ya Trans Nzoia wana wawili na hatimaye kujitia kitanzi kwa sababu kufikia sasa hazijabainika. Inasemekana kuwa kitendo hicho kilitokea mwendo wa saa 7 za mchana hii leo. Tayari wakazi wa eneo hili waliofahamisha maafisa wa polisi ambao walichukua miili ya wenda zao na kuipeleka moja kwa moja hadi kwenye kituo cha kuhifadhi maiti ya Trans Nzoia, huku maafisa wa polisi wakiendeleza uchunguzi zaidi kubaini kutokea kwa kisa hicho. Na tukiachana na hayo ni kuwa watu 60 waaga dunia kutokana na ajali mbaya ya ndege kutokea hii leo huko Mombasa. Duru za kuaminika zinadai kuwa ndege hiyo ilipoteza dira baada ya hali mbaya ya anga kushuhudiwa. Ndege hiyo kwa jina ya Panama 79 ilitumbukia kwenye bahari Hindi na tayari wapiga mbizi shupavu waendelea kusaka miili ya wenda zao, huku tayari miili 30 ikiwa imepatikana kufikia sasa. Sisi hapa kama Relax FM hatuna budi ila kutoa rambirambi zetu kwa marafiki na familia za wenda zao. Na baada ya takwimu za korona kupanda hivi majuzi, serikali ya kaunti ya Nairobi yatoa tahadhari kwa wakazi wa kaunti hiyo dhidi ya kutotoka nje wakati wa kafyu kung'oa nanga. Waziri katika sekta ya afya Mutahi Kagwe ametoa onyo kali kwamba watakaopatikana wakikiuka masharti yaliyowekwa na wizara hiyo watachukuliwa hatua kali za kisheria. Tukiangazia idadi ya maambukizi katika ngazi za kaunti 47, kaunti ya Nairobi ni ya kwanza ikiwa imesajili kesi nyingi zaidi za korona kote nchini. Na kufikia hapo mimi sina la ziada ila kukushukuru kwa kujiunga na mitambo ya Relax FM. Endelea kujiunga nasi kwa sababu majira ya saa 10 nitarejea na habari nyingi zaidi. Usikae mbali. Jina langu ni Daniel NZOMO. Jioni njema.